Kama wewe unapenda kuwa maskini au kubaki katika hali ya uhitaji, basi somo hili halikuhusu wewe. Lakini kama unataka kubadilisha maisha yako, unataka kuingia katika wingi ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako, basi hizi dakika chache zijazo zitakujenga kipekee kabisa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudi Mwarizo na ninakukaribisha katika Maisha ya Ushindi. Unajua, Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayeongea habari zake ni Mungu mwema, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri, Mungu ambaye anataka wewe ufanikiwe, anapenda kukuona wewe ukiwa unastawi. Na ndio maana anatufundisha neno lake makusudi tupate kujua ni nini zilizo haki zetu na tujue namna gani ya kuzidai hizo haki. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari 28, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Maandiko yanatuonyesha katika Hesabu hii sura ya 14 mstari wa 28 ya kwamba Mungu anawapatia watu kile wanachotamka. Hii ni siri kubwa sana ambayo watu wengi hawaizingatii. Sehemu kubwa ya maisha ya watu ni matokeo ya namna ambavyo wao wenyewe walijitamkia. Katika biashara, watu wanajitamkia ya kwamba biashara hii haiwezi kukua, biashara hii haiwezi kustawi, mimi ninalogwa, biashara hii haiwezi kufikia mafanikio. Alafu hapo hapo anategemea aone biashara ile ikija kutoa mazao. Mazao yatatoka wapi? Biashara itakuwa namna gani? Kwa sababu neno linasema kile unachokitamka ndicho kinachokuwa maishani mwako. Huwezi kutamka kushindwa alafu ukategemea ushindi utaonekana katika maisha yako. Vile ulivyo wewe leo ni matokeo ya vile ambavyo umekuwa ukijitamkia jana na juzi. Licha ya maneno ya watu wengine kukutamkia, wewe umekuwa ukijitamkia namna gani? Unajua, kila shujaa ambaye unasoma habari zake katika Biblia, mara nyingi utaona alikatishwa tamaa na watu. Watu walimwambia huwezi, lakini vile alivyojitamkia yeye ndivyo mambo yalivyokuwa. Ukiangalia habari za Daudi utaona ni hivyo hivyo. Daudi aliposema nataka nipigane na Goliati, kila mtu katika uwanja wa vita alisema Daudi huwezi kumpiga Goliati, kwa sababu Goliati ni mkubwa, ana ujuzi zaidi, ana vyombo au nyenzo kubwa zaidi kuliko wewe za kupigana vita. Lakini Daudi alitamka moyoni mwake na kwa kinywa akasema ya kwamba kama Mungu alinishindia katika dubu na simba, basi Mfilisti huyu nitampiga. Hata walipokutana na Goliati katika uwanja wa mapambano, maandiko yanatupa historia nzuri tu ya kwamba Goliati alianza kutamka maneno ya kwamba mimi nitakuua, nitaangamiza jeshi lako. Na Daudi naye alitamka akasema ya kwamba hivi, mimi nitakuua wewe na nitakata kichwa chako na majeshi yako nitahakikisha yanaangamizwa leo. Yale maneno aliyotamka Daudi ndiyo yaliyokuwa. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya kiuchumi, tunachokiongea ni cha muhimu sana. Usitamke neno lolote kama hilo neno hutaki liwe. Mdomoni mwetu kumewekwa nguvu fulani. Lolote tunalotamka linavuta uhalisia katika maisha yetu. Kwa hiyo kama unataka kuona biashara yako, kuona uchumi wako, kuona hali yako ya kifedha inakaa vizuri, hakikisha unatamka yale unayotaka kuyaona. Lolote ambalo hutaki kuliona usiliongee, usilitamke. Kumbuka, kinywani mwako kuna nguvu ya kuumba mambo. Yale unayoyatamka ndiyo yanayokuwa. Tamka ushindi, tamka kuwa biashara hii itaongezeka. Hata kama inaonekana haiongezeki, wewe sema kwa imani, ninaamini biashara hii inaongezeka. Inawezekana kwa wakati huo una hasara, lakini sema biashara hii inaingiza faida. Tamka kuwa biashara hii inastawi. Tamka kuwa biashara hii inakuwa, biashara hii itafikia watu wengi. Weka ukubwa zaidi katika biashara yako. Kama ulikuwa unauza katika mtaa tu, sema nitafungua na biashara zingine katika mitaa mbalimbali. Jione katika mtazamo mkubwa. Tamka neno la Mungu, tamka neno la imani kuhusiana na uchumi wako, na kile ambacho umekitamka kama neno linavyosema, Mungu atakifanya kiwe halisi maishani mwako. Kwa hiyo kumbuka, siri hii ni ya muhimu sana. Unachokitamka kinakuwa. Kwa hiyo tamka ushindi juu ya uchumi wako na uone namna gani Mungu anatumia huo ukiri wako, hayo maneno yako Kukupandisha zaidi viwango vya utukufu. Kama umebarikiwa na somo hili na kuna maswali au kuna mengi ambayo ungetaka kuyajua zaidi, kuna maelezo hapo chini, nitafute au comment chini ya section hizi hapa, alafu niambie wewe kitu gani ungetaka kujua zaidi, na mimi nitafurahi sana kuweza kuwajibika kwako, kukupa maneno ya faraja au kukupa maelekezo sehemu gani katika Biblia unaweza ukapata majibu zaidi. Mpaka hapo tutakapokutana tena, endelea kutamka ushindi juu ya uchumi wako. Barikiwa.